Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya surati Naba, na jana tulisimama katika aya ambazo tutazirejelea tena kwa kuongeza maelezo juu ya aya 14 na 15, na kwa hivyo baadaye tutaingia katika aya 16 insha Allah pamoja na 17. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa inna yawmal fasli kana miqata. Naam, inna yawma alfasli kana miqata. Na tumeelezea kwamba sura hii ya surati Naba ni kumzindua kila mmoja afahamu mazingira yake anayoishi, kila jambo katika mambo ambayo yanaonyesha utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, adhamatullah, qudratullah, nguvu zake, uwezo wake, ilmu yake, hikma yake, kila kitu chake kizuri kilichokamilika. Subhanahu wa ta'ala. Na hapa sura hii topic yake hasa maudhu ni kwamba wale wanaokaa wakiulizana ulizana, amma yatasaluna ani nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun, wakhtilafiana na kukataa kufufuliwa na hisabu na pepo na moto na siku ya tukufu hiyo, siku ya kukusanywa watu wote, ikiwa napinga atizame haya mambo 10 tunaelezea kuanzia alam naj'al al-ardha mihada mpaka nini wa jannatin alfafa. Mambo 10 kila moja ni jambo la kumfanya binadamu afikiri. Hayote kweli Mwenyezi Mungu ametuumbia tena sisi kwa ajili yetu, anatudekeza sisi kwa kutukirimu na kutufahamisha haya mambo yote haya niliyofanya, halafu mnakanusha kwamba siwezi kufufua. La wallahi, inna yawma al-fasli kana miqata, inna yawma al-fasli kana miqata. Hakika siku ya nini? Siku ya uamuzi umewekwa wakati wake. Kwa hivyo tulipokuwa tukielezea jana, waanzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, na tukateremsha ma'an thajjaja, maji yanayoteremka kwa kasi, yanayodondoka kwa kasi. Thajjaja yanakuja kwa nguvu, alafu yanasita, alafu yanakuja tena kwa nguvu. Hii thajjaja ni mvua special kama walivyosema wengine, mvua hizi za misituni zinakuja kwa wingi kama hivi, na ndio kwa maana unapata katika misitu ardhi inakuwa rutuba, inakuwa na rutuba sana, ardhi inakuwa hasba, wanasema kwa Kiarabu very fertile, inakuwa nini, ina miti inaota kwa nguvu mpaka miti inaingiana ingiana. Alipoeleza hapa min almu'sirati na kule mu'sirati kwa masala asli ya neno asr, kukamua, kama inavyokamuliwa mawingu kwa upepo, wakasema maana mu'sirati riyah, upepo, wakasema suhub, mawingu yenye kubeba drops za mvua, mawingu yaliyojaa mvua ndani yake, wakati maji ile mvuke uliopanda ukageuka kuwa ni maji baada ya condensation, kwanza distillation. Maji yanayochukuliwa baharini yamejaa chumvi, lakini yanayopanda maji kwa mvuke, chumvi inawacha huko huko. Natakiwa maji pure, the purest water ni maji ya mvua kwa sababu imekuwa mvuke ule ukateremka kama ni mvua baada ya kupitia stage mbalimbali yeah, distillation na condensation wanajua tena watu vipi how rain is formed, mvua namna gani. Kwa hivyo ni aya tatu katika Qur'ani hasa imeelezea namna gani mvua inavyoonyesha.
Hii ni mvua ambayo iliyotajwa hapa, waanzalna min almusirati maan thajaja, ili nini ujue kwamba sehemu ambayo mna miti mingi, wa jannatin, mabustani, alfafa, yenye miti iliyo nini, iliyozongana zongana na kukamatana kamatana, multafu baadhuha baadh, na asli ya neno alfafa tutaona kwamba neno alfafa ni neno ambayo nini, kukamatana, yalif. Na neno hili wanasema ahli lugha, alfafa ni ismu ya jamu, ni noun ya jamu ya plural yani, lakini la mufrada laha, haina mufrad. Ni jina hilo alfafa, alfafa. Wengine lughawiyun, ashabu lugha wakasema la, hii alfafa ni jamu, wingi wa nini, lif, na pia wingi wa nini, luf, kwa kasra na kwa dhamma, lif alfaf, luf alfaf. Na akasema pia lafif alfaf, ni jamu ya maneno matatu, lif na luf na allafif. Jamu yake ni wingi wake ni alfafa, lakini maana ile ile kwamba nini, tumekusanya pamoja. Ulisema katika surat Isra unakuta aya sehemu za mwisho mwisho, aya 100 na nafikiri 400 sijui mia na ngapi, aya inaambiwa, wanaambiwa Bani Israili. Imeanza kwa Bani Israili na ikamalizia kwa Bani Israili. Na moja katika sababu za sura hii kuitwa Surat Bani Israili baada ya Surat Isra ni kwamba imetajwa habari zao mwanzo mwanzo, halafu baadaye tena ikaja aya hii inasema nini? Fa idha jaa wa'dul akhirati, fa idha jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Neno lafifa liko alfafa, Kwa hivyo lafifi hii ndio maana wakasema alfafa ni jamaa. Fa idha jaa, itapokuja wa'dul akhira, ahadi ya akhira, ahadi ya mwisho, baada hapo hakuna tena dunia. Fa akhira jina bikum, tumekuleteni, tumekuchukueni, tumekuleteni kwa pamoja, lafifa, wote mkakusanyika pale pamoja. Na ndio akasema kuja kwao kwa sehemu ya Falastini ni kuhakikisha kwamba nini, hii wa'dul akhira inakuja inasogea, kama alivyosema Sheikh Sharawi, kukusanyika kwao, jina bikum lafifa, kukusanyeni pale pamoja, ni katika jumla ya nini, ya maelezo kwamba uhakika wa kauli hii ya aya. Naam, fa idha jaa wa'dul akhirati jina bikum lafifa. Na lafifa kukunja kunja, kukusanya, kukamatana, Hata hii kebeji sina majani yaliyokusanyika wanaita malfuf kwa Kiarabu, malfuf. Kwa hivyo lafifa au malfuf ni maana kwamba nini, hapa katika maana wa jannatin alfafa na janna. Janna ni kitu gani? Ni bustani. Na inapozungumza bustani inakusudiwa na miti iliyokuwa katika bustani. Bustani hai bustani ile mpaka iwe na miti ndani yake, au sio? Na hajasema jannati ni ile eneo, sio ardhi. Ile ardhi tupu, ardhi ile iko na miti itakuwa janna, na iko tupu itaitwa sahara, au sio? Jangwa, au sio? Kila moja au jangwa au kitalu, orchards, sehemu kwa ajili ya kamasha, miti mingi ya biashara nini, Kwa hivyo majina kadha, lakini unaposema janna ni kitu ambacho kinamvutia binadamu, na mwenye hali nzuri anataka nyumbani kwake, mwenye ardhi nzuri akafanya bustani pale, akapandisha miti, anapata matunda, akaweka na wanyama kidogo na nini. Sasa tukija kwanza tumalize tofauti, maana kwamba wanzalna minal mu'sirati, na tukateremsha kutokana na nini, na mu'sirati yenye kukamuliwa. Wakasema ya baina riyah, pepo, au wakasema suhuf, sahaib, nini, mawingu. Yote maana mbili, lakini kinachokusudiwa katika maana mu'sirati kwamba kukamuliwa, na mu'sirati ni yale mawingu ambayo yako tayari kuteremsha mvua.
Wakasema maana mtoto ni asara alfatat, binti ameshakuwa ripe, amepea kwa kabaligh, yuko tayari for reproduction, kwa ajili ya kuweza kubeba mimba na kuzaa tayari. Kwa hivyo imetumika, wengine wamekwenda katika tafsiri. Kwa hivyo akasema musirati ni kwa sababu yale mawingu ambayo yanateremka na kuteremsha mvua. Ikiwa upepo wenye kukusanya mawingu haya na kusababisha kuteremka, ikiwa mawingu, ikiwa kusudio kwamba shabihi mshabaha na nini ya yule mwanamke kigori ambaye tayari kuolewa na kunini, ikiwa yote haya kwa sababu baadaye inafuatia li kwa ajili ya nini? Linukhrija bihi, ili tutoe kutokana na haya maji haya, kutokana na hii muhsirati hii ambayo ikasababisha maji kushuka na kushuka kwake kwa thajaji. Wanasema thajaja, wengine wakasema kuna qiraa thajaha, na thajaha kukusanyika pamoja, maana asli ya maana ile estuaries, maji yanamalizikia kutoka na mito akaingia kwenye maji pale bahari, kuingia kwenye bahari, thajaji wanasema thajah, qiraa na qiraa, lakini sisi tutachukua ile kwa muhimu kwa maana thajaja, maji kwa wingi kwa spidi kubwa, kwa kasi yanateremka. Na tunasema kwamba Sheikh Abdulaziz Zindani kama tulivyosema kwamba kasema haya hii ni aina ya mvua ambayo inateremka msituni, yakiteremka teremka kwa nguvu kweli, kwa mawingu yake yameshiba sasa, na ndio kwa maana miti ukapata ile kwa multafa jannati yake, hakusudii janna ardhi, inakusudiwa yale yaliyokuwemo katika janna. Waarabu wanapenda wazungu wa Misri wanasema janna kijibustani kidogo anaotesha nje yake, wanaita junaina, atasghir lijanna junaina qabla qubaila baada buaida. Ukitia ya litasghir, ya kwa jina yeye ya kudogosha. Kwa hivyo wanasema ni junaina, lakini kwa lugha yao lahja yao wanasema ginina ginina ginina, ya nini? Bustani ndogo iliyokuwa katika nini, karibu na nyumba. Na asli ya neno janna asli ya neno janna ni nini? Bustani. Bustani ambayo ina miti mingi. Miti ile inafanya nini? Kilichokuwa ndani kinafichika kwa wingi wa miti. Kwa hivyo neno janna, bustani yenye miti. Bustani yangu ina maua, kila ukipita huwa yachanua, si ameimba, sio? Almuhimu bustani, kwa sababu nini? Ni jambo ambalo linamfurahisha mtu anapokuwa nayo karibu na nyumbani. Na bustani inapokuwa neno hii jim nun, jim nun nun, ina maana ukiza ndani yake sitri, kustirika jambo, kwa sababu jin, unaposema jin min aljinnati wan nas, jin inakupa maana kwamba nini? Kitu sionekana, ni kiumbe ambaye sionekana, wanas watu wanaonekana, min aljinnati wan nas. Kwa hivyo jin ni kiumbe kilichostirika, kimestirika na macho yetu, ili nini tusiweze kuona. Kwa hivyo huwezi kumuona jini. Na kuna junna, asaumu junna, tunasema kufunga nini? Ni ngao, kinakukinga wewe, unajificha katika yote. Maana janna, jinna, junna, unakwenda maana fi nihaya, unakuja kwenye maana ile ya asli ya neno jim, jim nun nun, bi maana nini? Kufichika, kustirika. Kwa hivyo unasema nini? Asaumu junna, funga ni ngao, funga ni kinga, inakukinga wewe na kufanya maasi. Ilmu janin, ilmu janin embryology ni ilmu ya nini? Ya uzazi yani, ya mtoto, kukua kwa mtoto tumboni mpaka kuzaliwa. Na Waarabu wameita ilmu janini embryology kwa sababu nini? Anasema ilmu ya mambo yake yaliyofichika tu yajui, tunangoja mtoto azaliwe tu. Lakini leo alhamdulillah kwa zana mbalimbali na maskena na manini na vipimo kadha kadha, anajulikana mtoto tayari, mtoto kishakuwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume, lakini inabakia pale pale, maana kwamba wasisema kwamba sasa tunajua kilichokuwa tumboni. La, alipotaja mambo matano, inna Allah indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndio kwake iko ilmu saa, kiyama. Wa yunazzilu ghaitha, anapotaka mwenyewe anateremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, na anajua yale yaliyokuwemo katika matumbo ya kina mama. Ma sio man, ingelikuwa man ni neno nani kwa binadamu, lakini ma binadamu na sio kwa binadamu, tufidu shumula wal jam', yani Kwa kila kitu, ma fil arham, arham zote, ikiwa wanyama, ikiwa binadamu, ikiwa nani, ma fil arham. Na siseme kwamba unaona sasa hivi kafika binadamu anajua kilichoko ndani, mtoto wa kiume wa kike, sasa sinajua hiyo tu, ma fil arham, kilichoko ndani, riziki yake aliyoandikiwa, umri wake, mambo yake, vitendo vyake, amali zake, ndio maana yake ma fil arham. Kwa hivyo unaiacha pale pale, hujui chochote binadamu. Basi umejua kwamba kuwasikiana na kutizama mpigo wa mtoto si nini, unajua kwamba huyu ni mtoto wa kiume inaonyesha, au mtoto wa kike. Kwa hivyo wajannatin, tutatumia maana kwamba mabustani ambayo yenye miti, sio jannati bustani tu basi, bustani yenye miti, miti yenyewe kasema jannati alfafa. Alfafa miti yake iliyokamatana na kuingiliana, na majani yake kuingiliana, na unapata sio dhil tu, kivuli, dhillin dhalil kama ilivyokuja katika Qur'an, kivuli kilichofunikwa na kivuli juu yake, jinsi majani yalivyojaa na kupandiana na kunini, hata jua halifiki kabisa. Kwa hivyo hapa janna ndio kaitwa janna, bustani, na Mwenyezi Mungu katumia neno hili ili kuonesha kwamba yale maisha ambayo ya mabustani mnawapenda katika majumba yenu, tunakuwekeni janna hasa. Janna hasa inakusubirini pepo, mna kila kitu ndani, na kitu cha mwanzo katika vitu hivyo ni matunda na mabustani na miti na kila aina ya peponi. Lakini si hapa, waliman khafa maqama rabbihi, sio jannatan tena, sio moja. Mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, basi ana pepo mbili inshallah. Allahumma ja'alna min ashab jannatain ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdaus. Na bustani na kitalu hichi kikaa kizuri sana, basi huwa mpaka Firdaus ikaitwa. Idha sa'altum Allah fasalu aljanna fasalu alfirdaus al'a, iombeni Mwenyezi Mungu tupe Firdaus, tutie katika Firdaus al'a. Uwe mtu mwenye tamaa, sio? Kwa hivyo halafu anasema anzalna min almusilati ma'an thajaja linukhrija bihi. Neno linukhrija bihi ukitizama ingeweza kusema liyunbita bihi au liyambut bihi bihadha alma, ili asli ya neno nabati, yani liyunbita, liyanmu, liyanjam, liyanjam, kwa sababu yanjam maana nini? Kuchomoza. Kule kasema nini? Kasema alam naj'al al-ardha kule arrahman allama al-Quran khalaqa insana wa bayan ash-shamsu wal-qamaru bihisban wan-najmu wash-shajaru. An-najmu wash-shajar mekhususini nyota na miti. Wanasema kwamba najmu hapa, tafsiri ya watu wengi kwamba najmu ile miti isikuwa na stems, yani miti midogo midogo, majani madogo madogo, najmu alladhi yanjum, yenye kuchomoza na kutoka chini ya ardhi, majani majani kwa ajili ya wanyama, yote na kwa nini ya najm. Ukiacha maana wa najm, idha hawa najm, nyota, najm kinye kutokeza chini ya ardhi, yanjum yanjum. Kwa hivyo liyanjuma au nini liyanbita, la imetukua linukhrija. Katika sababu za kwamba kwa nini imetumika linukhrija bihi, wallahu a'lam taban, haijatumika linunbita bihi kwa sababu linukhrija bihi habban wa nabata, itakuwa linunbita bihi habban wa nabata, kurejea kwa neno. Kwa hivyo linukhrija. Na khuruji imetumika sana katika nini? Kuotesha miti. Na leo tukitizama katika Surat Qaf, Mwenyezi Mungu anasema nini katika Surat Qaf? Anasema, nafikiri kuanzia aya 7 ile, anasema nini? Waanzalna minas samai wanazzalna, aya 9, wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, tumeteremsha kutoka mawinguni maji yaliyobarikiwa. Faambatna bihi, na kwa hivyo kwa hayo maji tukaotesha ni jannatin, mabustani, wa habba alhasid, na nini, na nafaka. Alhasid yahsud, yani kuvuna, na nafaka zenye kuvunwa kwa wingi, wanakhla, na mitende, basiqat, Na mitende mirefu iliyoonyesha hivi ilipanda juu, basiqat shamikhat, nini majabali imetumika jibali nini, rawasi ya shamikhat katika mursal, rawasi milima iliyokwenda chini kufanya kama ni nanga kuzuia isicheze ardhi isicheze nini nasema, alafu ni rasikhat ilikwenda juu kabisa na kwenda juu rasikhat, na hapa kasa nini basiqat tabsuq, yani inakwenda nini inapanda basiqat, alafu laha tal'un nadhid, laha tal'un nadhid, yenye nini makole yaliyozaa kwa wingi. Hii yote kwa ajili nini? Rizqan lilibad, iwe riziki kwa waja, rizqan ibad. Na hapa tunateremsha maji linukhrija bihi habban wa nabata, haba kwa ajili yako binadamu, nabata kwa ajili ya wanyama wako, wa jannati alfafa, na bustani nyongeza, matunda kila aina mle. Hapa nini kasema wanakhla basiqata tal'un nadhid, hii yote rizqan lilibad. Lakini kusema kwa nazalna bimai nini, akasema nini nazalna min as-samai ma'an mubaraka, kwa ajili ya nini hapa asema bali sema wahyaina bihi baldatan maita, wahyaina na tukahuisha bihi bihadha alma baldatan, tumehuisha kutokana na maji haya kitu gani? Na kufufua nchi iliyokuwa imekufa. Tulipokuja na ukame mpaka ardhi inapasuka, alafu Mwenyezi Mungu anajalia onyesha mvua ikaja faraja. Allahumma askina alghaitha wala taj'alna min almahrumin. Ni dua nzuri ya kuomba siku za mvua, na mvua kuna ukame, imechelewa kunyesha, hasa katika nchi za majangwa huko. Kwa salati unaweza kusali salati istisqa kwa kuomba mvua, na dua inaombwa Allahumma asqina alghaitha wala taj'alna min almahrumin, tumiminie maji alafu tujalie katika watu walionyimwa, kwa sababu neema kubwa. Wahyaina bihi baldatan maita, haya maji ndio sababu ya kuhuisha ardhi. Hapa basi kipande hichi kinachofuatia ni muhimu sana, kadhalika alkhuruj, hivyo hivyo ndio utakapokuwa watu kutolewa katika makaburi yao. Na akakwambia linukhrija bihi, hapa linukhrija bihi, ili kukukumbusha kwamba kuna kadhalika alkhuruj, kuna kutolewa katika ardhi na kusimamisha mbele ya haki. Kwa hivyo inaleta maana linukhrija hapa kwamba kumbukeni kuna kiyama, kuna kiyama. Kwa hivyo tukija hapa yauma yakhrujuna min alajdathi siraan, siku watapotoka kutokana na makaburi yao mbio wanakimbilia kwenye ardhi huko, Man ba'athana min marqadina hadha maw'ad arrahman wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahida fa idha hum jami'un ladaina muhdharun, utaona wote kwetu sisi watahudhurishwa. Tayib, alafu tunatoka hapa linukhrija bihi habba nabata wa jannatin alfafa. Jamani, mambo 10 haya tumetaja. Hebu fikiria mtu kapiga picha ya nyumba yake, nje ana bustani na dirisha mazuri mazuri, ndani mna kitanda, akifungua madirisha kwa ajili ya upepo na mwangaza, akifunga kwa ajili ya baridi. Mara mvua inanyesha, anachungulia jua linawaka kule, nguo zake alizofua zinakauka. Picha kamili, sio maisha ya binadamu yote yale katika nyumba yake na maisha yake, kapandisha miti yake pale, anavuna chochote, japo bustani kubwa nayo karibu na nyumba yake, anapata matunda, anapata wanyama wale waliofuga. Jamani, tizama hii picha, mna nini? Alam najal ardha mihada, ardhi tumemtayarishia ajenge nyumba yake, atie foundation, kila kitu, apate kustarehe, ajihifadhi mwenye nafsi yake. Waljibala autada, ardhi haiyumbi. Tumejalia vigingi na nini, foundation kubwa ya ardhi yote ni milima yenye rawasia, yenye kama nanga imekaa. Waljibala autada wa khalaqnakum azwaja, wenyewe katika nyumba yako mnaishi mke na mume na watoto wenu, au sio? Wajaalna nini, alafu na mpate kulala no, laila libasa, kivali, mpate mapumziko. Wajaalna nahara maasha, mkatoke mkalime pale, mkalimelime. Alafu nini, na banaina fawqakum sab'an shidada, halafu unatoka unachungulia juu, unatazama nyota usiku, mchana unatazama jua na mbingu.
Iliyotawanyika kila pahala. Wewe ndio haya mambo yanakuhusu wewe na nyumba yako na mazingira yako. Kwa hivyo wewe ukitazama hii, anakuambia usione hii sehemu nduchu, tone tu ya mbingu kubwa ya dunia, sama dunia, na tukaipamba bizinatin lilkawakib, wazayyanaha bimasabih, tukaipamba mapambo ya nyota hizi, ni stars, nyota hizi kama taa. Basi hiyo ni nakwambia nimejenga juu yenu wabania fawqa sab'an shidada, mbingu saba. Hiyo ndio kitone cha mbingu unaona nyewe, sehemu ndogo ya mbingu, basi kuna saba shidada. Haya mambo yote, halafu baadaye nje tena, baadaye ni akaja akaambia ni wajana sirajan haja taa, jua leo jua limetoka uzuri leo, nguo zangu zitakauka, siku mbili mvua mfululizo, nguo zimeloa maji, unafurahi jua likichomoza. Tena jua liko mbali, wahaja hali no scorching light, ni sun, scorching heat, mwangaza wa kukera kwenda, si kukera huko hadi kwamba kuna stamilika kabisa na msiseme leo joto sana, la, kul naru jahannam ashaddu harra, sema moto jahannam ni mkali zaidi. Haya, kwa hivyo na baada ya mbingu, alafu tizama bustani yako, tizama mvua inavyoonyesha, tizama matunda, tizama nini. Haya yote tumekupeni haya. Binadamu katika mambo 10 haya yote yanamhusu yeye na mazingira yake, kama kwamba mtu mwenye nyumba nini, kama nilivyoelezea. Kwa hivyo haya yote unayafahamu vizuri binadamu kwa mujibu wa nilivyokuelezea, na yote muhimu kwa katika maisha yako. Basi ujue kaeni mkijua, stareheni tu bila shaka kimoja katika hivi kikipungua huwezi kuishi wewe. Kimoja tukipungua, jua halitoki, mvua hakuna, miti hapandi. Hebu niambie, jabali limeng'olewa, kwa kul yansifu rabbi nasfa, tang'olewa pigwe dakatan wahida, au sio? Tavurugika. Khalas, ishafika siku khalas, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat, tabadilishwa ardhi itakuwa ardhi nyingine, mbingu zitakuwa mbingu nyingine. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat wa barazu lillah, watahudhurishwa mbele ya Allah al-wahid al-qahhar, ni peke yake na mwenye kulazimisha jambo atakavyo mwenyewe. Tazama maana ya maneno na majina yake, wasfa wa Mwenyezi Mungu, hapo hataki ila al-wahid al-qahhar. Kwa hivyo tunamaliza darasa hii, mengine kidogo tutaelezea kesho kuichambua zaidi. Inna yawm al-fasl kana miqata wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.